Joakim Work Production tunakuletea makala hii iitwayo Jifunze namna ya kuitetea elimu yako baada ya kuhitimu masomo yako.
Jifunze namna ya kuitetea elimu yako baada ya kuhitimu masomo yako. Hii ni makala maalum kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha nne nchini Tanzania, na hususani wale waliohitimu kidato cha nne mwaka 2022, yaani mwaka jana. Ni makala itakayowafanya wahitimu wa kidato cha nne waweze kufikia ndoto na malengo walizojiwekea katika maisha yao. Twende sambamba katika video hii ili uweze kufahamu mengi zaidi, na mambo haya yote utayapata ndani ya Joakim Work Production pekee. Usisite kusubscribe na kulike, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yetu. Kabla sijaendelea, nipende kukukumbusha kwamba Joakim Work Production tumejikita katika uandishi wa vitabu na makala mbalimbali za kitaaluma kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka ngazi ya sekondari. Makala hizo ni kama vile ifuatavyo: Jifunze namna kuitetea elimu yako baada ya kuhitimu masomo yako, makala maalum kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha nne. Lakini kuna makala nyingine inayoitwa Jifunze namna ya kujitengenezea connection katika maisha yako. Hii ni makala maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi wote kuanzia kidato cha sita na level zingine zinazoendelea. Lakini kuna makala nyingine inayoitwa Tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Hii ni makala maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi wote kuanzia kidato cha tatu na kuendelea. Ungana nami ili uweze kujifunza mengi katika makala hii, na usisite kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yetu yatakayokuwa yanaongezwa katika channel yetu ya YouTube inayoitwa Joakim Work Production. Dunia imejaa vikwazo vingi vya kila aina vinavyowafanya watu washindwe kufikia malengo au wafikie malengo yao kwa kuchelewa sana. Ikumbuke kuwa vikwazo ni hali au vitu vinavyomfanya mtu ashindwe kufikia malengo yake au afikie malengo yake kwa kuchelewa sana. Vipo vitu ambavyo huweza kusababisha au vikawa ni vyanzo au ni vikwazo katika safari ya mafanikio ya mtu. Vifuatavyo ni baadhi ya vyanzo vya vikwazo vinavyomfanya mtu ashindwe kufikia malengo yake au kutotimia kwa malengo au kuchelewa kutimia kwa malengo aliyojiwekea. Vitu hivyo ni kama ifuatavyo: mitazamo, uchumi, ukosefu wa elimu juu ya kitu fulani au mambo fulani yanayoendelea. Tukianza na mitazamo, wanadamu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya mambo yanayoendelea. Kwa mfano, kuna watu wanaamini kuwa mtu akifanikiwa basi anajihusisha na imani za kishirikina. Hiki kinaweza kuwa ni kikwazo katika safari ya mafanikio ya mtu, na mtu kamwe hawezi kuendelea kama atakuwa na mitazamo hasi kama hii. Lakini pia kikwazo kingine kinaweza kawa ni uchumi. Uchumi wa mtu huweza kuonesha ngazi ya maendeleo ya mafanikio ya mtu. Mambo mengi katika dunia ya leo yanahitaji uchumi ili aweze kwenda. Mfano, elimu, afya, umeme na kadhalika. Hivyo mtu akiwa na uchumi wa wasiwasi au unayumbayumba atashindwa kufikia malengo yake au atafikia malengo yake kwa kuchelewa sana. Naenda kwa ufupi ufupi kwa sababu kuna mengi ya kuendelea katika makala hii. Jambo lingine ni ukosefu wa elimu. Hili limekuwa tishio kubwa sana kwa Watanzania kipindi cha miaka ya nyuma, miaka ya 70 kurudi nyuma. Ifahamike kwamba mtu akikosa elimu kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea katika jamii hataweza kufikia malengo yake. Kwa kusema hivi, ukosefu wa elimu ni kikwazo katika safari ya mafanikio ya mtu, na ndio maana serikali pamoja na wadau mbalimbali wa elimu nchini wameona umuhimu wa elimu, na ndio maana suala la elimu linasisitizwa kila iitwapo leo. Lakini pia hata kwa wale waliojaza shule au advance kama chaguo la kwanza na wamefaulu, ila wanataka kwenda chuo, unaweza kufuata utaratibu huo. Au kwa wale waliojaza chuo kama chaguo la kwanza halafu matokeo yao yanaruhusu kwenda advance, fuata utaratibu huo pia. Katika kipindi kijacho tutaendelea na makala hii ya wahitimu inayoitwa Jifunze namna ya kuitetea elimu yako baada ya kuhitimu masomo yako. Hii ni makala maalum kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha nne nchini kote.
Jina langu naitwa Joakim. Unaweza kunifollow kupitia mtandao wangu wa Twitter ukitumia jina la @JoakimChawe, lakini pia Telegram tunatumia jina la @JoakimWorkProduction255, Gmail joakimworkproduction@gmail.com, Facebook Joakim Work Production au Joakim Chawe. Usisite kusubscribe na kuruhusu na kuweka alama ya kengele ili kuruhusu matangazo yetu yakufikie moja kwa moja, uwe wa kwanza kuweza kupata matukio yetu. Asante.